Habari za asubuhi mpenzi mtazamaji wa ASOV TV, naitwa Ramla Majaliwa na leo nimetembelea kwenye Epe Kavimvira, ni shule ambayo linapatikana hapa kwetu Uvira, na lengo la kuja hapa tulikuja kufanya mahojiano kutokana na marudio ya wanafunzi hapa shuleni, wanafunzi kuja kusoma, na tulipenda tuhojiane na walimu wao na kasisi pia wa masomo na wazazi na wanafunzi wenyewe. Kwa hiyo ungana nasi ASOV TV utapata kujua mengi ambayo yatajiri kwenye shule hii na nini ambacho kinaendelea kwenye shule hii. Jambo papa.
Jambo sana.
Papa, jina lako nani?
Mimi naitwa jina Lungwe Mshobirara Justin.
Wewe njo mkubwa wa hii masomo?
Ndiyo, mimi ndio kasisi wa masomo.
Papa, tulikuwa napenda tukuulize makestio. Donc hii année ilipita, hii mwaka yenyewe ilipita, mulikamata aye? Eske mulisoma convenablement na par rapport na hii année yenye itakuya?
Tangia ane ilipita tulipata magumu kwanza kumwanzo. Wakati tulianza na waza mule mule Septembre kwanza, kwa kuwa ini semaine kwanza ba mwalimu bakagreve. Kisha bakareprendre. Ilipofika mwezi ya 11 tena bakaingia tena mugreve ya emwa. Bakarudia. Waliporudia sasa ndio tukaendelea. Mwezi ya tatu coronavirus naye akatokezea, ndio pale masomo ikakatiwa na mpaka wakati kufuatana kwa hii année scolaire 2020 2021 ndio sasa kwenye tunaanza anza nayo.
Sasa weye sa vile kasisi wa masomo, mwanafunzi unaona hiyo maproblemu yote gisi ilitokea, corona virisi gisi ilipita, bingine mafuriko akapitia kwa nikizani hapa mlikuwa mnapokea basi ni.
Ndio tangia ile mwezi ya tatu tulipoenda kunyumba juu ya corona, nyuma pale mwezi ya 4 kukakuya tena mafuriko, na hapa kwa masomo yangu ikakuwa yenye kuhéberger wale wasinistrés wenyewe walitoka hapa Kavimvira, ndio walikuwa kwa kutosha sana kabisa.
Sasa mwanafunzi anaendelea aje? Mwanafunzi alirudilia ile ile klasi
Bo kufatana na mesures yenyewe ilitendeka sasa, presque kila wakati yote wanafunzi baliingia kwa masomo ya balipanda somo, na ule mwenyewe alishindwa tangia mbele, yeye airudilia mule.
Manake ule mwenye alikuwa aliweza kuanzia premier trimestre mlimpandisha shule, ule mwenye alishindwa mlimbakiza mle mle.
Ndio kulikuwa mécanisme sasa yenyewe walimu walifanya, puisque wakati tulibakia mwe période yote hakukuwa enseignement, sema labda mwalimu angefanyisha ma interrogation. Ndio.
Sawa. Sasa kasisi, kufuatana na rais wa nchi Tshisekedi Tshilombo gisi alivyoambia walimu watasoma kwa bure, watasomesha wanafunzi kwa bure, atawalipa pesa. Kitu hicho wewe kama vile kasisi kinakupatia changamoto gani?
Ndio hiyo wakati yote kila wakati nasensibiliser walimu wakuye, lakini kufuatana na hiyo franga zenyewe wako wanapata, mshahara wako wanapata, ndio walimu gisi wenyewe wako wanajiconsulter, sie kama vile wakasisi hatuko mkuu wako, ndio wanaenda kufanya maassemblée yao kule. Mwa hiyo maassemblée yao na ndio inatuma déjà inaleta conclusion. Utaona walimu wamoja hawafiki kwa masomo kufatana na labda zenyewe wako wanapata. Sie wakati wanaenda kwa assemblée hatuko mkuu wako, na wakati wanafanya assemblée yao wanafanya macompte rendu hawatatumia hata copie, lakini bakubwa wote bako wanapata macopies yao wenyewe wako wanaambiliwa. Lakini sisi tuko hapa kwa kuitisha walimu wakuye kwa masomo, na wakati wanaita mwalimu wakuye kwa masomo, wakati hawakui, na ndio sio mwalimu wakasisi tunabaki baki hapa kwa masomo kwa kungoja.
Sasa ba mwalimu abakuya yeye kwa masomo na rais alishasema kama bafundishe ye atawalipa. Sasa franga zenye rais aliwalipa ni ndogo, hazikuwatosheleza, ndio maana wanafanya tena grève wala wanataka nini?
Sasa unajua wakati wanapokuwa maassemblée yao ndio wako wanarelever mapoints yao fulani fulani, banarelever mapoints yao fulani kufuatana na hivi na hivi na hivi, ndio maana hatuko tunafika. Ni kama vile nikwambia mimi siko napata copie ya ile maassemblée yao, ndio nijue ni nini yenyewe walideterminer amo, lakini kufuatana na gisi tuko nasikia tu ni kama vile nouvelle unité ziyalipwa wawalipe, kisha na kuona kusuppression ya zone salariale, sema wako wanapata kidogo par rapport ya zingine, sawa vile province Sud Kivu kuko tofauti ya mshahara na vingine vingine.
Sasa we kama vile kasisi wa masomo, je, mzazi angelipa kama gisi zamani alikuwa analipa, Ilikuwa na changamoto gani kutokana na hivi gisi masomo yanakuwa shida na rais ashasema basome bure lakini wanafunzi hawasomi. Sasa mzazi angelipa, wewe ungeichukulia?
Hii ya mzazi tena hawezi lipa sababu gani? Kasisi nani presidenti alishasema wasilipe.
Nasema kwa mfano mzazi angejitolea hivi, wanafunzi wangu watoto wetu hawasomi, sie tunajitolea kulipa.
Pale mimi mpaka deja babo peke basikilizane na gouvernement. Haiko mimi nitamwambia mzazi kuya huyu ulipe, hapana. Deja gouvernement ishakatala basilipe. Kama mzazi ataona kama haviendeki, yeye peke baende basikilizane kule na gouvernement. Okay, bako deja na responsable wao ule wanapeko atajua gisi ya kusensibiliser wale wazazi na walimu. Lakini mimi kama vile kasisi wa masomo napenda walimu wakuye kufatana vile wenyewe wako wanapokea zile franga za serikali.
Sawa sawa, asante. Nashukuru na mchana mwema.
Asante na wewe.
Mpenzi mtazamaji wa ASOV TV, kama nilivyokuambia bado tungali hapa ku Epe Katolika hapa Kavimvira, na leo tushamaliza kufanya interview na kasisi wa masomo, na hivi tuko na mwalimu. Ngoja tumsikilize mwalimu naye atatuambia nini. Habari yako kaka?
Mzuri dada.
Kaka, jinako nani?
Mimi ni Aksanti Ntacho Valentin.
We ni kama nani hapa kwa hii masomo?
Mimi ni mwalimu wa darasa la sita kwenye masomo hii.
Sasa kaka, tulikuwa na maswali ya kukuuliza kutokana na mwaka uliopita na huyu mwaka, mwe kama vile walimu mnauchukuliaje?
Bon, mwaka uliopita kwanza ilikuwa mwaka ambao haukuendeka vizuri kwa ajili ya magreve zilikuwa mingi. Tuligreve mwezi tena mwezi wa 11 ambapo tulimaliza mwezi mzima tuko kunyumba. Na baada ya hiyo mwezi wa tatu ilipofika, magonjwa ya corona yakaingia, yakaleta msukosuko kwenye shule na masomo yakasimamishwa. Sasa kwa mwaka huu imefikia kuwa tufungule masomo, ila vile vile kwa kufatana na maahadi ambazo guvernema yetu ilituahidia, walimu hawakusikilizana kufika kwenye masomo, na ndio maana mpaka sasa ni vigumu zaidi kuwafundisha watoto kwa sababu walimu hatutaweza kuwafundisha na guvernema hayajibia kwa ombi zetu zote ambazo imeahidia.
Kama vile ombi gani? Juu nilisikia rais wa nchi anasema walimu wafundishe watoto kwa bure, ye Tshilombo Tshisekedi atawalipa walimu. Sasa kunatokea tena tatizo gani? Kwa sababu naona inga hii tangia mlifungulia masomo watoto tu wako nje hawasomi. Kuna tatizo gani?
Tatizo kubwa wa NE hawajalipiwa, wa NP hawajalipiwa na suppression ya zone salariale bado, na ya kufata ni equilibre ya salaire ku bengine bote. Ndo tatizo ambayo inatuma walimu mpaka sasa hawajajihusisha kuanza kufundisha watoto wao.
Na mpaka saizi yeye mkuu wa nchi aiza rais wa nchi anawaahidi nini nyinyi kama vile walimu?
Mpaka sasa hatujakuwa na ahadi yoyote ile, kwa sababu ni mara nyingi ambao wanatuahidia na ahadi zenyewe hazitimiliki.
Sasa we kama vile mwalimu, leo hii mzazi akijitolea kulipa pesa, mwe inaweza ikawapatia changamoto gani?
Sisi kama wazazi wanaweza wakajitolea. Kwanza sisi hatungelipenda wazazi watulipe, kwani wazazi wana madharau mengi kupitia malipo yale wanayoyafaa, na wakilipa madharau yale yale yatarudilia kwenye mashule nyingi.
Mbona unatuambia na mwe kama gisi rais akiwalipa na mwe vile vile mna madharau, mara mfundishe mara ujilalie zako ushinde kufundisha wanafunzi juu unajua mwisho wa mwezi pesa zangu mimi zitafika tu.
Bon, najua walimu sio vile, kwa sababu ikiwa vile tumepokea mshahara kutoka kwenye guvernema, mwalimu ambaye hawezi akatumika manake hajui nini ndio ikwamo, na kama inangali nafika modele ya vile ni kwa sababu mishahara ingali midogo zaidi.
Manake hivi gisi unataka kutuambia hapa wanafunzi tu wako peke yao, walimu wengine hawakufika kabisa.
Hiyo ni kweli, wanafunzi wako peke yao, walimu hawakufika, na siayua mpaka lini watafika, kwa sababu greve iliendelea. Kisha maongezi yaliyokuwa jana, walimu tumesikilizana kubaki tena manyumbani mpaka wakati batajibia ombi zetu.
Mwalimu, we kama vile mwalimu, sasa hii gratuite ya rais we inakupa changamoto gani? Kwa sababu wanafunzi ndio hawa kama gisi unavyowaona hawasomi. Sasa hiyo gratuite inakupa changamoto gani we kama vile mwalimu?
Bon, mimi kama vile mwalimu, gratuite ilikuwa nzuri zaidi, ila ahadi za kasisi za raisi ndo zimetuma walimu hatujipatie nguvu, kwani mtu hawezi akatoka nyumbani akiwa na njala, familia ameiacha na njala, na akaje kufundisha wengine watoto.
Ile inaniletea mie kwanza udhaifu, na hata kama naweza kufikia kufundisha nitafundisha na uvivu, kwa sababu maahadi ambazo rais anapana mwenyewe hajui kutenir compte na vyenye iko nasema na gouvernement yake, kwa sababu ni vigumu zaidi kumulipa mtumishi mwingine mshahara ulio mzuri na mwalimu ambaye amekuelimisha weye kama vile rais wa nchi umudharau na ukimpatia mshahara ambayo haumtoshelei.
Sawa kaka, nashukuru.
Asante.
Pole sana.
Tumepoa zaidi.
Asante. Mpenzi mtazamaji wa ASOV TV, kama ulivyosikia huyu alikuwa ni mwalimu, na mwalimu alijiongoza alitueleza kinagaubaga, na nikizani mtazamaji wetu wa ASOV umefata na umejua ni nini ambacho kinajiri hapa kwetu Uvira. Dada jambo.
Jambo sana.
Dada, jinako nani?
Jina langu Safi, mimi ni presidenti wa EP Kavimvira.
Comité de parents.
Ndio.
Sasa dada, mimi nilikuwa na maswali nataka kukuuliza kutokana na gisi watoto wanavyosumbuka hapa, we kama vile kiongozi wa umoja wa mama wa hapa kwenye shule hii, we unachukulia hii changamoto vipi?
Mimi naomba kama mimi mzazi hapa, leta yetu ifanye nguvu ienezee balimu wetu pesa zenye banajisikia juu watoto yetu basichelewe tena mwa hii mwaka. Tuliona hii mwaka ingine batoto yetu walichelewa, hatuwezi penda tena watoto yetu wachelewe mwa hii mwaka. Bafanye nguvu watoto yetu wasome.
Sasa we kama vile mzazi leo hii ukijisikia kuona gisi mtoto wako aisha sumbuka, ujitolee kusema ulipe hizo pesa za shule, inaweza kupatia changamoto gani?
Hapana, basha tuadia kama watatusomeshia watoto. Koma tena si tutalipa. Unaona kama kwanza si wazazi hatuna makazi, kisha tena batupatie tena ile shurti ya kusema tulipe balimu. Hatutaweza kwa kulipa balimu. Leta ijangalie mzuri juu ya kulipa balimu watoto wetu wasome. Akisi bazazi hatuna kitu na hatuna makazi. Baya ingiaka wako wanakuya ikifika madizere banarudia hakuna balimu. Balimu banatia greve hawezi kuya kwa masomo juu habapati zile franga zenye bangepasha kupata.
Na hiyo kitu we kama vile president wa comité de parents inakupatia changamoto gani?
Antuka inanivunja moyo sana kupitia hii leta yetu yenye tuko nayo. Tulikuwa tunajua kama leta itatusaidia si wazazi wetu hatuna makazi. Unajua wazazi wa mingi habana makazi, unakutanisha wengine wako wajane, mayatima. Tulikuwa tunajisikia kama na sisi tunapata baba yetu mwenye atatusaidia kwa hii kazi ya masomo sasa.
Sawa dada, pole sana.
Ndio.
Asante, mchana mwema.
Ndio na mweye.
Baada ya hapo tunataka kuhojiana na mwanafunzi mmoja atatueleza kutokana na hali yao ambao wanakuja na kurudi, wanakuja na kurudi. Jambo dada.
Jambo.
Jina lako nani?
Jina langu Sada Beana.
Unasoma somo la ngapi?
Somo la 5.
Unasoma somo la 5 la chini?
La chini.
Mbona mko mnakuja kwa masomo kila siku mnarudia, ni shida gani?
Shida yenye iko ni wa mwalimu ase wanafanya greve, ase wanawalipa franga za kidogo.
Ambako wanapatia franga za kidogo ndio maana basomesha.
Ndio maana basomeshi.
Na msha kuwa na semene ngapi mko mnakuja mnarudia?
Juma nani Juma moja shafika hapa tunakuya abasomeshi. Tunakuya tunarudia abasomeshi.
Na hivi sasa mshakuya wanabambia nini?
Si hapa kwa wanatuambia ase tuingie tu masomo na tunaingia masomo hakuna wa mwalimu.
Maana ba mwalimu wote tena bakukuya leo.
Abakukuya tena leo ase ko greve.
Sawa, merci.
Usikasirike baba. Usikasirike baba. Usikasirike baba. Baba naomba usikasirike. Very best on the beat. Miracle on the mic. Lina Janet.
Best.
Maya, naona kama Mungu amekasirika. Maana mimi sielewi. Kila tukiamka majanga. Lopa mimi sielewi. Kama kosa tumefanya Rabana, twambie Mungu tujirudie. Hatuwezi kushindana nawe Maulana, Baba twomba utusaidie. Wenda ni misimu ya mababu, najua peke yako Mungu wendo nguvu. Shetani asije akapata sababu ya kutudhuru, Mungu wendo nguvu. Maana mvua inanyesha inanyesha, na manyumba na kwenda na kwenda.
Kila siku majanga majanga, Asove tusaidie, maisha yetu yamekwisha amekwisha. Nachoamini.
Ça va bien, merci. Comment ça va? Ça va bien, merci. Quelles sont les nouvelles? Les nouvelles sont... Comment va papa? Papa va bien. Comment va maman? Bien, mais Jésus t'appelle maman. Bien, mais Jésus t'appelle maman. Si tu aimes Jésus, si tu aimes Jésus, t'appelle maman. Passons le point. Cadenas sur la bouche.
Cadenas sur la bouche. Comme ça.
Mets le cadenas. Cadenas sur la bouche.
Au mwenendo wetu ndo unafanya kilio chetu usisikie. Baba, rudisha moyo nyuma, watoto wanalia, wabaki mayatima, hata wazazi wanalia, manyumba ya bomoka, Asove saidia. Kama mvua inanyesha inanyesha, na manyumba yanakwenda na kwenda, kila siku majanga majanga, Asove tusaidie. Maisha yetu yamekwisha mekwisha, nachamini utatenda utatenda Mungu. Nyumba zao zimeanguka wamejenga, Asove wasaidie.
Mpenzi mtazamaji wa ASOV TV, kama ulivyosikia tulifanya mahojiano na kasisi wa shule hii, pia tukafanya mahojiano na mwalimu na tukafanya mahojiano na mzazi kama gisi ulivyosikia. Hali hii ndo inaojiri Uvira nzima. Masomo yote ambao ni masomo ya leta kwa sasa hayafanyi kazi, aidha hayasomi. Wanafunzi wanakuja tu shuleni na wanarudi. Na lengo letu lilikuwa ni kujua hii ahadi ambao rais wa nchi alipana kwa walimu inafanya kazi aidha haifanyi kazi. Kama gisi ulivyosikia mwalimu alijieleza vizuri sana na nani kasisi wa masomo naye alijieleza vizuri sana. Kwa hiyo sina budi kukwambia nafika mwisho wa kipindi changu, na kwa sasa kama gisi unavyoona ndo hali ambao inajiri hapa kwetu Uvira. Kwa leo nadhani tutaishia hapa na kwenda kumuona huyu anaitwa Jane Mashimango na kwambia nakupenda sana mami. Dada Hamu Irakoze, pole sana na magonjwa hapo hospitalini Bujumbura. Mungu atakusaidia utapona dada, tuko pamoja. Eveline Chadora hapo Tanzania, big up sana mami. Namuona huyu anaitwa Darish Kanziko, nakupenda sana. Na sina budi kukwambia kwa heri, tukutane wiki ijayo. Ulikuwa nami Ramla Majaliwa, tukutane wiki ijayo. Bye bye.